Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Shirikisho la soka duniani FIFA litatafuta ushauri wa kisheria kabla ya kuandaa kikao maalum kufikia tarehe 20 mwezi Julai kufanya maamuzi juu ya pendekezo la Palestine la kuisimamisha Israeli kwenye soka la kimataifa. Hili linajiri wakati vikosi vya Israeli vikiendeleza mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza kwa kile kinachoelezwa na serikali ya Israeli kuwasaka wanamgambo wa Hamas kufuatia shambulizi la kundi hilo mnamo mwezi Oktoba mwaka jana. Rais wa FIFA Gianni Infantino ameelezea mpango huo wakati wa kongamano la FIFA Ijumaa Mei 17 mwaka huu, baada ya wawakilishi wa mashirikisho ya soka ya Palestine na Israeli kupata fursa ya kuzungumza mbele ya bodi ya shirikisho hilo la FIFA lenye wanachama 211. Infantino amesema kutoka sasa FIFA itatumia utaalamu huru wa kisheria kuchambua maoni matatu kutoka shirikisho la soka la Palestine FA na kuhakikisha sheria za FIFA zinatumika kwa njia sahihi na kwamba tathmini hiyo ya kisheria itahitajika kuruhusu maoni na madai ya Israeli na Palestine. Matokeo na mapendekezo yatawasilishwa kwa baraza la FIFA. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.